صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. نسألك اللهم يا الله، اللهم انفعنا بالقرآن العظيم وعمنا بالغفران ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا في الجنة بالقرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا. فاكتبنا اللهم على تمام وأداء بالقلب واللسان. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Katika sura aliyoisoma qari wetu hapa ametusomea Suratul A'la, na maudhui yetu ya kikao chetu hiki kuna baadhi ya ayat yataambatana na baadhi ya ayati katika Suratul A'la. Tukiwa katika mnasaba wa kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, matarajiwa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuwafikia kuipata Ramadhani mosi mpaka leo ni 20 na twaelekea kumalizia. Matarajiwa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia tuweze kumaliza salama salimini, tuweze kuifikia sikukuu aliyotuwekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaumul Eid. Matarajiwa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie ibada zetu zote tulizozitenda za siri na za dhahiri kati ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atutakabalie amali zetu tuweze kupata ile fadhila ya ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, tuweze kupata fadhila ya amali zilizoko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba Mwenyezi Mungu amemteremsha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, man swama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mwenyezi Mungu atutakabalie somo zetu. Mwenyezi Mungu amemteremsha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mwenyezi Mungu atutakabalie tuwe ni wenye kuwafikiwa kuipata Lailatul Qadr. Katika ibada hii ya somo, tunapomalizia kufika kilele cha mwisho wa somo, kuna ibada ambao inafuatilia somo mubashara, nayo ni ibada ya zaka, ambao ni zakatul alfitri. Kutoa kuna namna nyingi sana. Kuna kutoa kwa kupeana zawadi, inaitwa hiba, kampa mwenzako zawadi. Wazungu kwa lugha ya kueleweka inaitwa gifts, zawadi. Kuna kutoa kwa nia ya kwamba hii Na panadoli na drip water ukatiwa. Haya ni maradhi ya kawaida, ima ni kwa sababu ya mazingira machafu au kwa sababu ya hewa au kwa sababu kuna maadini fulani mwanadamu amekosa katika mwili wake akapatikana na maradhi fulani. Lakini maradhi kama yale yakawa ni maradhi ya sindano na panadoli na kutibiwa kiudaktari. Na kuna maradhi mengine hayatibiwi na daktari, hayatibiwi na sindano, hayatibiwi na treatment ya aina yoyote isipokuwa kwa sadaka. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwajua kuna maradhi ya aina hii, ndio akatuambia dawu mardhakum bisadaqa, watibuni, sadaka ni tiba. Dawu mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kuwatolea sadaka. Kuna maradhi yaweza kukupata hayatibiki mpaka kwa sadaka. Ukitoa sadaka automatic yataondoka. Kwa hiyo ukiwa wewe ni mtu wa kutoa sadaka, yaweza maradhi haya hata yasikupate kamwe, yasikufike, kwa sababu wewe ni mtu wa kutoa sadaka kabisa. Na maradhi ya aini, jicho, kupiga jicho tayari likakupata lile jicho kweli kweli, hasad, ukapatikana na hasad. Lakini ukiwa wewe unatoa sadaka, ile hasad itaziwia, ile sadaka itaziwia lile jicho. Kwa hiyo katika kutoa kuna kutoa aina ya zaka. Kutoa zaka hii ni faradhi katika kila Muislamu, kwa kuzungukiwa na mwaka kwa waliofikisha kiwango kwa mali ambao yamewajibishwa kutolewa zaka. Katika kutoa katika Uislamu kuna kutoa kwa zakatul fitri. Zakatul fitri lazima kutoa katika kila Muislamu, na ndilo ambalo leo tutalielezea hapa la zakatul fitri. Pia vile vile katika sampuli za kutoa kuna namna ya kutoa kuwa ni sunna au kutoa kuwa ni faradhi katika ahkamu Uislamu. Tuje tuione zakatul fitri ni nini, tuieleze kwa upana kwa namna ambavyo atatuwafikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno zaka kilugha maana yake ni annamau wa ziada. Neno zaka maana yake ni kuvia, wa ziada na kuzidi, ndo maana ya neno zaka. Wa taharatu wal baraka, na maana ya neno zaka pia ina maana ya utahara. Ukisema zaka kwa maana ya utahara, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia nafsi akasema qad aflaha man zakkaha, zakkaha, amefaulu yule mwenye kuitwahirisha nafsi yake. Zaka ni maana tahara, kuitwahirisha nafsi. Kwa hivyo zaka kwa maana ya tahara. Kwa hivyo unapotoa zaka zako katika mali yako, wewe unatwahirisha mali yako na haki ambazo kwamba zilizokuwa ni za maskini na wale ambao sampuli nane wanafaa kupewa. Unatwahirisha mali yako, ni uchafu ndio unatwahirisha mali. Na zaka ndio ikaitwa kwamba ni tahara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim, chukua katika mali yao zaka kwa ajili ya kuwatahirisha wao, tutahhiruhum wa tuzakkihim. Zaka ni tahara ya yale mali, na ndiyo kwamba ile huwa ni haki na ni uchafu ule, lau utauweka kwa wewe hutaupeana, ujue umeharibu mali yako yote. Na ndiyo maana ikawa Bwana Mtume.
Ikawa kwake yeye ni haramu na kizazi chake kula zaka. Kwa nini ikawa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haramu kula zaka? Ulama wanasema kwa sababu fazakatu awsakh, zaka ni kama uchafu ambao hutolewa kupewa wale maskini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zile taalimu hafai kupokea kitu ambacho kwamba ni mtwahara wa wengine. Ina maana kwa wao ni utwahara, ikitoa kitu kama ni utwahara itakuwa. Kwa hiyo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa ni haramu kwake kula nini? Kula zaka. Kwa hiyo zaka ina maana ya albaraka, baraka. Wakati ukitoa zile zaka, Mwenyezi Mungu hukubariki, yale mali yako yatabarikiwa. Lakini sisi katika nadharia ya nyoyo zetu na kupenda kwetu mali, wa innahu lihubbil khairi la shadid, mwanadamu kupenda khairi, alkhair huna almal, hii khairi inatajwa hapa ni mali. Mwanadamu kupenda mali, subhanallah, mbio mchana usiku halali, na kila ukiwa na mali mingi ndio ulali kabisa. Afadhali kama hauna. Ukienda kule vijijini, ukitembelea kule, hawana umeme, hawana ma TV, hawana chochote. Angalia wale, ikifika saa 2 ya usiku kijijini, huwezi pata mtu atembea, au saa 3, kila mtu afanyaje? Ashalala. Lakini wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaruzuku mali, utapata kwake kuna kompyuta karibu ngapi, mpaka apite hesabu hii aangalie, hesabu hii aangalie, mpaka kilala saa 8, na saa 8 pengine halali mpaka asubuhi. Ndio utakuta kwamba wale watu wa vijijini kule saa 12 kuku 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 wamewika, yeye ndo ameamka mbele, angalia bado hajatoka jua, atafuta jua halijatoka. Lakini wewe uliokuwa na mahesabu ya usiku, huku atawika na kutapambauka mpaka saa 3 ndio waamka. Sio kwa matajiri ulala mno waamka saa 3, hawalali usiku maskini, ulala kwa kuchelewa, hawalali nyakati za usiku kwa kuchelewa, ndio wakaamka saa 3, saa 4. Na wakiamka sio kama wameamka kwa wako fresh kama ule mtu aliyoko kijijini, wameamka hali wana unyonge, kichwa cha kuuma, asikie uzito. Akiamka tayari akili yake ina mbio, hesabu fulani jana, ule bwana fulani, haya aanza afukuzana. Kwa hiyo zaka ni baraka, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shaytan akuahidia ufukara, kuonyesha kwamba ukitoa katika zaka zako basi utapungua, utakuwa fukara. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wallahu ya'idukumul maghfira, Mwenyezi Mungu amewaahidi katika kutoa kwenu msamaha, kupata utahara, kupata baraka katika kutoa. Kwa hiyo katika namna ya kutoa, moja ni zakatul fitri, na zakatul fitri huitwa pia vile vile zakatul balad, zakatul albalad, zaka za kiwiliwili. Na kwa nini hizi zakatul fitri zikaitwa zakatul fitri? Maana idafatu zakatu ila alfitri idafatu shay'i ila sababi. Kuitwa zakatul fitri zimeitwa kulingana na sababu yake. Sababu ndio ikafanya hii zaka za fitri zikaitwa zakatul fitri kwa sababu ya sababu ya fitri, kule kufungua kwetu somo, ndio zikaitwa zakatul fitri, kwa sababu zenyewe zatolewa siku ile ya watu ambao wamekula, mwezi umeandama, ndio zaka zenyewe zatolewa, na ile inaitwa Lailatul Fitri wa Yaumul Fitri, usiku ule unaitwa Lailatul Fitri, usiku wa Eidul Fitri, wa Yaumul Fitri, na mchana wake unaitwa Yaumul Fitri. Na hii zaka kuwa yatolewa siku ile, nao pia ikaitwa Fitra, kile ulichokitoa, ile package uliyotoa ya zaka, kile chakula chenyewe kinaitwa fitra. Ni nini maana ya fitra? Alfitra hiya alkhilqa. Fitra ni maumbile, maumbile yako, tabia yako ni kulala, mwanadamu kusinzia, mara kulia, mara kucheka, kiharakika kidogo mwili watoka jasho. Hiyo ni fitra, yale maumbile tuliokuwa nao. Na zaka hizi zimeitwa zakatul fitra pia kwa maana ya zaka za maumbile, na ndio kwa jina lingine zikaitwa zakatul badan, zaka za kiwiliwili. Fitra ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, kullu mauludin yuladu ala alfitra. Fitra pia ina maana ya dini. Fitra kwa maana ya dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, qala Allah Ta'ala, fitrata Allahi allati fatara an-nasa alaiha, maumbile ya Mwenyezi Mungu aliowaumba watu nao. Kwa hiyo fitra kwa maana ya maumbile. Zakatul fitri ni zaka za kujitohirisha kiwiliwili. Hizi zaka ukitoa unajitolea kujitohirisha mwenyewe, kama tutakavyokuja kueleza katika hikma zake.
عجبا من طامع في الجنة، فتح الباب ولما يدخل.
غردي يا روح ألحان الجلال، واسكبي في القلب نورا وأمان.
علق الأفراح في جيد الهلال،
واهتفي بالحب أهلا رمضان.